Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
CEO wa record label ya Next Level Music anayefahamika kwa jina la Rayvanny aka Chui ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram baada ya video ya wimbo wake wa Kelebe kufikisha watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Wimbo huu ambao umetoka juzi na leo hii ukiwa unatimiza una masaa kadhaa, yani haijafika masaa 48, lakini tunasema kwamba ndani ya siku moja, kwa sababu masaa 48 hayajafika ya kutimiza siku mbili, umeweza kufikisha watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa baada ya video ya wimbo huo kufikisha watazamaji milioni 1, Rayvanny ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ujumbe ambao unaonekana kama ni dongo kwa hasimu wake wa sasa, si mwingine bali ni Harmonize. Tunafahamu kwamba Rayvanny na Harmonize hawako poa sana, na issue nzima ambayo iliwaweka vitani wawili hawa ilikuwa ni issue ya Kajala na Paula baada ya Rayvanny kuvujisha video akiwa na Paula kwenye gari. Video zilienda viral sana, tukaona mpaka Kajala akaamua kwenda kituo cha polisi na Harmonize alionekana kuwa mstari wa mbele sana kushughulikia ile kesi akiwa kama mpenzi wa Kajala. So after that wamekuwa na kurushiana rushiana maneno sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona hadi juzi naye Rayvanny akamtwanga la kwake Harmonize baada ya video zake kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku kesi kwenda mahakamani na Rayvanny pia akapelekwa pia kituo cha polisi. So kesi inaendelea mpaka sasa hivi, haijatolewa mwafaka wala maamuzi ambayo yako wazi, kesi bado ipo kituo cha polisi. So Rayvanny amekuwa anatupa maneno fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii kumwelekea kwa Harmonize, na Harmonize pia tumeona akiwa anafanya hivyo, tumeona bifu lao mpaka Ibra alikuja pia kuingilia. Sasa baada ya kufikisha views milioni 1, kuna ujumbe ambao ameuandika Rayvanny ambao unaonyesha ni kama vile haamini jinsi ambavyo viewership ya Konde Music Worldwide kwa sasa, nikizungumzia video zao hasa kwenye upande wa YouTube. Tumeona Harmonize kupitia ngoma yake akiwa ameshirikisha Awilo Longomba na H Baba Attitude ilipata watazamaji wengi sana ndani ya muda mfupi, na watu kuanza kuhoji na kuaje, yani watu wanabadilika tu ghafla wakati sio viewership ya Harmonize. Lakini the same imetokea pia kwa Anjella baada ya video ya ngoma yake na kwenda kwa jina la Nobody kufikisha watazamaji wengi sana ndani ya muda mfupi, yani ndani ya siku moja tu ikafikisha views milioni 1,400,000. So watu wakawa wanahoji kwamba pengine kuna uchakachuaji, kwa sababu sio kawaida kwa wasanii wa Konde Music Worldwide kupata views hawa, lakini wapo ambao wanasema kwamba pengine ni ukuaji tu wa kimuziki ambao umesababisha wasanii hawa kupata viewership kubwa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza hili kuhusiana na Harmonize, Rayvanny, vidongo vya hapa na pale ambavyo wanatupiana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni uuzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki pia Instagram, unapatikana kama lifeline_tz. Kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Rayvanny ame screenshot ile video ambayo video ya wimbo wake ambayo imefikisha views milioni 1 ikiwa trending namba 1 for music na trending namba 1 kwa kawaida. Na kuandika ujumbe huu hapa: raha ya mtihani asahihishe mwalimu, sio wanafunzi wenyewe vichakani. Akaweka emoji za kucheka, eti 100 ya 100, kumbe hata mtihani hawajafanya. Number 1 for music, number 1 now on for all YouTube videos. Chui, ushauri wa bure, heshimu YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho. Hashtag Chui number 1. Tumeelewa? Huo ndio ujumbe wa Rayvanny ambao ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Kiufupi tu hapa, kwa tafsiri ya hichi ambacho amekiandika Rayvanny ni kwamba raha ya mtihani bana, inabidi asahihishe mwalimu. So YouTube sasa hapa wana act kama mwalimu, ila kwa kile ambacho Rayvanny anakimaanisha hapa kwamba wanafunzi ambao ndo wao sasa akina Harmonize wamejipa wenyewe, yani wamejiongezea views, wamenunua views kiasi cha kwamba inafanya wao waonekane kuwa bora, lakini mwisho wa siku matokeo kumbe hawajafanya hata huo mtihani wenyewe kuwa bora hivyo ambavyo wao wanapaswa kuwa. Hii ni tafsiri tu ambayo mimi niko nayo binafsi, sijui wewe una tafsiri gani. Lakini pia Rayvanny hapa anaongea kwamba ushauri wa bure, heshimuni YouTube account zenu, it's money, sifa zina mwisho wake. So umeelewa? Yani kwamba inabidi muheshimu YouTube kwa sababu mwisho wa siku sifa zina mwisho. Unasifiwa kwamba umepata views wengi, lakini kiuhalisia haujapata hizo views. So hiyo ni sifa ambayo sio yako, yani haustahili hiyo sifa ambayo umeipata. So ni kama vile Rayvanny ameamua kutupa dongo kwa Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye viewership ya Ya akaunti yake ya YouTube ambayo inaonekana kupata views wengi sana. Attitude ilipata views wengi sana. Yaani ndani ya masaa kadhaa tulibadilika ikaongeza kama views milioni 2. So watu wakawa na mashaka. Na hata kwa Anjella the same hivyo hivyo, tumeona views wameongezeka kwa haraka sana kiasi cha kwamba mpaka watu wanakuwa na mashaka kwamba inakuwaje, mbona sio kawaida, yani views wanaonekana kuwa 600,000 afu ghafla unaona views wamefika milioni 1. So imekuwa ni maswali tu ya watu ambayo wako nayo, japokuwa kwa baadhi ya maiti ambayo ishawahi kupiga hesabu akasema kwamba haiwezekani mtu kununua views hata kipindi cha nyuma huko. So imekuwa ni sintofahamu pia kuhusiana na issue hii nzima ya Harmonize na Konde Music Worldwide kwa ujumla, wasanii wake kupata viewership kubwa afu ya ghafla kupitia kwenye mtandao wa kijamii, kwenye mtandao wa YouTube, kitu ambacho hakikuwahi kutokea huko nyuma, lakini sasa hivi tunaona viewership wanakuwa wengi sana. Anjella ngoma yake ya kwanza mpaka sasa haijafikisha views milioni 3, hata milioni 2 haijafika ile kama akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini huu wimbo wake ambao umesimama kama solo artist umepata mapokezi makubwa, japokuwa mapokezi makubwa yapo hata kama ulipata, lakini imepata views wengi sana ndani ya muda mfupi kiasi cha kwamba watu wamekuwa na mashaka kwamba amna, haiwezekani kama views wa kawaida, pengine kuna uchakachuaji ambao wameufanya hapa Konde Music Worldwide. So huo ndio ujumbe wa Rayvanny bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Kama ulikuwa umemiss show ya Rayvanny juzi kati ambayo alipiga pale Kurasini, unaweza ukacheki hapa kifupi tu jinsi ambavyo Rayvanny alikichafua pale. By the way, bye bye.
Mzee unabembeleza mwenye uchungu wa kwanza, tukicheza kucha unaweza sina maneno pia wala unafiko, chuchu zako nitoa na jicho, hata vae gunia bado uko simple unapendeza. Hey, shepu zenyewe kiuno kijiko, chumbani wapika majikoni, ukifunua yani ni mafuriko, umeniweza. Oh my baby te amo, oh my baby te amo, oh, oh my baby te amo, oh, te amo, te amo, mon amour. Tuendelee ama tusiendelee? Bado na hasira. Sikia, kuna watu walioachwa humu na wanawakumbuka wapenzi wao sometimes, ila mnajikaza tu. Okay, huu wimbo kwa ajili yenu, haujatoka bado. Bado na hasira, bado unanichukia, bado na kinyongo, moyo wako ulishazira, bado unaninunia, bado na usongo, kusema bora tuachane, ndo kauli ino nyuma, kila nikikumbuka tusitafutane,